Tunaweza tukaendelea vizuri na safari ya ndugu yetu anaitwa Shamimu, ikiwa leo ni siku njema sana, mambo kidogo ya kiufundi na nini na nini, nafikiri sasa hivi tunakwenda vizuri kabisa. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Shamimu aliweza kutuambia imefika nyakati amezungumza na mama na amepata msamaha kwa mama na sasa hivi anasikia amani zaidi kwa sababu mama amemsamehe. Lakini pia Shamimu akatueleza, akatuambia baada tu ya msamaha shangazi yake alimtafuta tena kwa kumtuma mtoto waweze kufika nyumbani na waweze kuonana. Ndiyo, Shamimu anasema hata hapo pia nimepata nafasi ya kuzungumza na shangazi. Shangazi ananiambia nifikirie zaidi, yani nifikirie zaidi kwa upana namna ambavyo tunaweza tukafanya, kwa sababu anasema baba yangu mimi ameacha mambo mengi sana, ameniachia vitu vingi ambavyo nastahili kuvipata, nastahili kuviishi. Nakumbuka shangazi akaniambia, babako ameacha nyumba ya kwako, ndio, lakini pia baba yako aliacha gari, lakini kikubwa zaidi baba yako ameacha pesa. Ameacha pesa ambazo hizi ni kwa ajili yako. Ndio. Shangazi akaniambia, ndugu zako wao wamepiga hatua sana, wao wanayo share yao, lakini wewe bado. Shangazi akaniambia, mwanangu Shamimu, mimi sitaki kudhulumu chochote cha kwako. Vyote ambavyo baba ameviacha baba yako, natamani vyote uvimiliki. Zaidi shangazi akaniambia kuna shule nzuri sana. Kuna shule nzuri sana ambayo tayari anafanya mpango mimi nikasome hapo. Shangazi akasema hiyo shule ndo level zako, ndio level zako. Kwa hiyo natamani sana mwanangu nisikilize. Shangazi anazungumza vitu vingi na akaniambia ananipa nafasi ya kutafakari, ananipa nafasi ya kufikiria, lakini nimpatie jibu. Basi mimi nikaondoka. Shamimu anasema mimi nimekaa nafikiria tu na tafakari kile ambacho shangazi ameniambia. Unajua ninafikiria zaidi, sitaki nimuumize mama kabisa, sitaki nimkwaze tena mama. Mamangu ni mama ambaye anatupenda sana kabisa, anatupenda. Ni mama ambaye kinapotokea kitu ambacho kinatuhusu sisi cha kumuumiza, basi ataumia zaidi. Yaani kama sisi tutaumia, basi yeye anaumia mara mbili yake. Huyu ni mama yetu, anatupenda sana. Kuna kitu ambacho tunakihitaji, basi mama anatupatia vile anavyoweza kupambana. Na mama yetu sisi ni mama ambaye anafanya biashara ya kuuza nguo za watoto. Ndiyo, anapambana sana kabisa. Mama anapambana sana kwa ajili yetu. Tunamuona anapambana sana kwa ajili yetu. Shamimu anasema siku zikasonga. Ndiyo, hata siku zilipozidi kusonga bado nipo na kitu ambacho shangazi ameniambia. Mimi nina rafiki. Ndiyo, nina rafiki. Nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu, nikamwelezea. Yeye anajua vile ambavyo tunaishi hapa nyumbani, tuko na mama yetu, anatambua huyu ni rafiki yetu, ni rafiki yangu. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwa hizi nyakati, nikapata nafasi ya kumweleza walau wanipe hata ushauri. Nikamwambia, bwana, mimi na shangazi yangu amenitafuta sana. Kama uliona kuna mama ambaye aliniita, alituma mtu aje aniite nyumbani, yule mimi ni shangazi yangu. Rafiki yangu akaniambia, ni shangazi yako yule? Nikamwambia ndio. Nikamwambia huwezi amini, kwa kipindi chote niko na mama, kumbe kuna maisha ambayo yapo, na unavyomwona shangazi anakuja hapa Kwa sababu mimi sikukulia upande wa babangu. Kwa hiyo ninaelezwa baba yangu mimi alishafariki, mama alishatuambia, alishaniambia mimi. Lakini pamoja na yote hayo, shangazi amenitafuta na tunavyozungumza na shangazi ananiambia kuna vitu ambavyo baba aliviacha, vitu vyangu mimi. Rafiki yangu akaniambia, ehe, ndio kuna vitu ambavyo baba aliviacha. Rafiki yangu, huwezi amini, shangazi ananiambia baba aliniachia mimi nyumba. Hivi unavyoona naongea na wewe na mwenzako mimi na nyumba. Rafiki yangu ananiambia usiniambie. Baba aliacha nyumba, naambiwa ni nyumba yangu, aliniachia mimi. Baba pia aliacha pesa, pesa nyingi. Shangazi ananiambia pesa nyingi zipo kwenye akaunti huko. Lakini baba alisema niweze kuishi maisha mazuri. Hivi ninavyokuambia, shangazi kashatafuta mpaka shule ambayo natakiwa niende nikasome. Rafiki yangu akaniambia ni shule gani hiyo? Nikamwambia jina la shule nikataja. Rafiki yangu akashtuka akasema, wewe Shamimu, yani hiyo shule unavyoitaja ni kama vile umetaja darasa la vidudu la watoto. Nikamwambia ndio hivyo, shangazi amesema hiyo shule ipo tayari, mimi tu anasubiri maamuzi yangu. Rafiki yangu akaniambia sasa unasubiri nini Shamimu, unasubiri nini? Nikamwambia ngoja sasa, ndio nimekutafuta unishauri rafiki yangu, nifanyeje? Unajua nampenda sana mamangu, sitaki nimuumize mama kabisa, nafanyaje katika hili? Rafiki yangu akaniambia, Shamimu, hii ni bahati na hii ni neema vile vile, alafu ni haki yako. Shangazi yako amekutafuta. Kuyafata haya haimaanishi unamdharau mama yako, pia ni katika kujiongeza na kumsaidia mama yako. Wewe mwenyewe unajua maisha ambayo mnaishi hapa nyumbani kwenu. Mama yako anapambana sana. Hebu wape nafasi pia wadogo zako, nao pia wapambaniwe na mama. Kama inatokea nafasi kama hii, haimaanishi utamdharau mama yako. Ni swala tu la kuamua. Mimi ningekuwa ni wewe, yani hata nisingekuwa na cha kusubiri. We, hii shule kubwa, hii shule inaongoza hata kwenye ufaulu, ni shule kubwa hii. Shamimu, acha kushangaa. Mimi nakushauri uende, ambatana na shangazi yako ukayafanya yale ambayo shangazi yako anataka, na ni moja ya maisha yako, ni moja ya hatua utakuwa umemsaidia mama yako kabisa, kuliko uendelee kuogopa. Utampa mtihani sana mama yako, mtaishi maisha mpaka lini? Shamimu, nikamwambia be. Akaniambia unaona hata hii nyumba yenu haijamaliziwa bado. Wewe unaambiwa una nyumba, unaambiwa una gari, unaambiwa una pesa benki, umetafutiwa shule nzuri. Watoto wengine hata hawatafutwi, wewe umetafutwa, umeuliziwa. We Shamimu, Shamimu. Nikamwambia mwenzako naogopa. Akaniambia usiogope, angalia mbali, angalia mbele zaidi. Kufanya haya sio kwamba umemtukana mama yako, hapana. Ni maisha haya. Haya ni maisha Shamimu. Wenzako wanazitamani hizi nafasi, na shule kama hii ni shule ambayo ni yenye jina kubwa sana, na hata kiwango cha ufaulu ni mkubwa. Ni kwamba utafanikiwa kabisa kabisa. Rafiki yangu ananiambia vitu kama hivi. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Shamimu. Shamimu anasema basi mimi nikamwambia kwa hiyo unanishaurije? Akasema cha kukushauri, hebu ambatana na shangazi yako. Shangazi yako kuna vitu ambavyo anavyo tena hivi inaonekana ni vichache. Nikamwambia unajua mwenzako naogopa mama yangu mimi namjua. Akisikia kwanza kuna mawasiliano tena, sijui nitakuwa katika kiwango gani. Akaniambia lakini Shamimu, hebu pata muda wa kujitazamia. Kama unampenda mama yako pia, basi ni wakati wa kuwa na maamuzi sahihi pia.
Kabisa. Mimi nakushauri kama rafiki yako, sinufaiki na chochote ambacho wewe kitakusaidia. Mimi ni rafiki tu na unajua hicho kitu. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia basi amua vema, amua vema. Nikamwambia sawa. Shamimu anasema unajua, unaposikia vitu kama hivi na vitu vya kutamanisha, pengine kwamba sivifati kwa sababu ya vitu nilivyoambiwa kwamba kuna gari, kuna nyumba, ingawa ni vitu ambavyo vina ushawishi sana ndani ya nafsi, ndiyo. Lakini pia napenda sana kusoma. Shangazi alipotaja hii shule, hii ni shule kubwa sana, ni shule yenye jina kubwa na ni shule ambayo ndiyo inaongoza pia kwa ufaulu, ndiyo, na ni shule pia gharama sana. Shangazi kaitaja, kasema kila kitu kinawezekana na nafasi yangu ya kusoma iko katika hiyo shule kabisa. Haimaanishi kwamba nasoma shule mbaya sasa hivi, maana ndo uwezo wa mamangu, na mama anapambana kwa nafasi yake na kunipa nafasi ya kusoma katika shule ambayo mimi nasoma kwa sasa hivi. Sio mbaya, lakini kwa uwezo ambao shangazi ananiambia kwamba sistahili, natakiwa nisome level zingine zaidi, yani shule ya gharama nyingine zaidi. Siku hii nikiwa niko hapa nyumbani, mdogo wangu akanifata, Sharifa. Sisi kwetu tumezaliwa watatu, mimi Shamimu, Sharifa na Sakina. Sasa tumezaliwa watatu na kila mtoto ana baba yake, na baba zetu walishafariki, yani kwamba kila mtoto ana uzao wake, yani ana sehemu, yani kama tuseme baba, yani kabila, hata tuseme hata imaya. Lakini nilifanikiwa kufatwa, kutafutwa, nikapatikana na mipango inafanyika, ni mimi Shamimu. Hawa wengine sijawahi kusikia taarifa zao, wadogo zangu, lakini wote tunapendana. Hata mama ametupa msingi mzuri wa upendo, tunapendana sana. Shamimu anasema mdogo wangu huyu Sharifa akaniambia, Shamimu, vipi dada, yule mama ashakusumbuaga tena? Nikamwambia hata hajanisumbua tena, nitathubutu. Mama akisikia ama yule mama nilimtoa kwenye maisha yangu moja kwa moja. Mdogo wangu akaniambia ndiyo dada, usifanye hivyo. Kama unataka uhakikishe amani kwa mama, mama yetu aendelee kutuona, mama yetu aendelee kujisikia vizuri, usirudie tena. Unajua mama sasa hivi ana furaha sana, umeshamsoma mama? Nikamwambia namjua mamangu. Akasema mama ana furaha sana sasa hivi. Mara nyingi anaporudi nyumbani anatupigia stori za kule sokoni, anatupigia stori nyingi, tunacheka. Mama amebadilika, amekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Endapo akisikia ama ukiruhusu tena mawasiliano na huyo mama, mama atakapojua ataumia sana. Mama anapambana kwa ajili yetu, si unajua dada? Nikamwambia ndio. Hata we mdogo wangu kuongea kauli kama hii nimejisikia vizuri sana. Unafikiria vingi eh? Ni mdogo wangu akaniambia ndio dada, natamani tuishi kwa amani siku zote, natamani tuendelee kufurahi. Ile siku mama alikasirika, sitaki jirudie tena. Mama mpaka alipiga kelele, sitaki jirudie tena. Nikamwambia ndivyo ambavyo familia nyingi huwa zinatamani amani, zinatamani kuishi kwa upendo, wala hata sina mawasiliano na huyo mama kabisa. Mdogo wangu akanikumbatia Sharifa akasema, yani tukiishi hivi mimi pia najisikia vizuri sana, hata mdogo wetu Sakina atakuwa anajisikia furaha sana. Shamimu anasema lakini ndani ya moyo wangu, moyo unafukuta maneno mdogo wangu alioniambia, nahisi kama vile yananichoma. Yani ushawahi kuwa na kidonda alafu mtu anachukua kitu chenye ncha kali cha moto anachoma katikati ya kidonda. Ndivyo ambavyo maneno ambayo mdogo wangu alipokuwa ananieleza nasikia fukuto, yani moyo unachemka. Moyo unachemka kweli, kwa sababu ni kweli kabisa. Nawasiliana na yule mama ndio ambaye ni shangazi yangu, sijakata mawasiliano. Hata mimi pia nafikiria mama atakapogundua itakuweje.
Lakini katika yote haya pia, hata nikiamua lazima mama atagundua, kwa sababu vitu ambavyo shangazi alivyofanya anahitaji majibu. Sijui ni lini atakuja kuchukua majibu, lakini amenipa maswali, nipo nafikiria. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Shamimu. Shamimu anasema mimi namshukuru Mungu kwa sababu mama yetu anatupenda sana, na ndiyo kitu ambacho kinanipa wakati mgumu katika maamuzi kabisa. Nakumbuka siku moja ya Jumapili, nakumbuka sana siku ilikuwa ni siku ya Jumapili. Unajua sisi mkoa wetu wa Kilimanjaro tuna maeneo mengi mazuri sana. Hapa Moshi kuna maeneo mengi mazuri sana. Basi nakumbuka siku moja Jumapili mama alisema tujiandae, anataka tutoke wote. Ametaka tu tutoke, yani ametamani tutoke wote, twende sehemu tukale chakula kizuri tofauti na kile tunachopika nyumbani, pia twende sehemu tu tukafurahi. Basi mimi nakumbuka mama pamoja na wadogo zangu tulitoka wote. Hii ilikuwa ni siku ya furaha sana. Tukaenda sehemu ambayo ni hapa hapa Moshi, sehemu ambayo ina jina tu ambayo watu wengi hupenda kwenda hapo kupata chakula, lakini pia kufurahi pamoja. Tukafika hapa, mama alikuwa na furaha sana. Akasema nimewaita wanangu wote leo tufurahi pamoja. Nataka kila mtu aniambie changamoto za shuleni, aniambie anataka nini. Lakini Shamimu nyamaza, nataka niwasikie wadogo zako wanasemaje, wanataka nini. Maana mimi na wewe unajua ni mashoga wa muda mrefu. Mama anasema hivyo. Mara nyingi tunakutana hata ofisini pale. Lakini hawa wadogo wadogo hawa pengine nataka leo wapate nao nafasi ya kuniambia. Nikamwambia ni kweli mama. Pengine Sharifa anaweza akawa na kitu lakini akakwambia wewe, mimi asiniambie. Nikamwambia ipo hivyo kweli mama. Basi naombeni wanangu mniambie. Nakumbuka wadogo zangu walikuwa na furaha tu, akamwambia mama tunataka kusoma shule hii, tunataka kwenda shule hii. Mama anawasikiliza, anawaambia basi hiki tutaweza, hiki tusubiri, hiki tutafanya, hiki tusubiri kwanza, tuendelee kuvumilia kwanza shule hiyo tunayosoma, hizo shule nyingine mtaenda baadaye, nyie pambaneni, someni kwa bidii, mtakwenda tu. Mama anawaambia na mimi niko hapa. Mama akasema mnamwona dada yenu? Dada yenu ni namfikiria sana, hata naye pia kuna shule nzuri tamtafutia zaidi, hata kwenda kusoma hapo kidato cha 5 na kidato cha 6 pia. Kwa hiyo endeleeni kusoma kwa bidii mfike kama dada yenu. Basi mimi moyo wangu unajua hakuna kitu kinachoumiza kama unapotendewa wema na mtu anayekutendea wema, unajua kabisa kuna kitu unachokifikiria. Lakini siku tulifurahi sana. Mama alizungumza mambo mengi. Akaniambia, Sharifa, yani nyie wote mmefanana na baba zenu. Mama aliongea mambo mengi, pengine kwa mengine ni mara ya kwanza namsikia mama anayeongea. Ilikuwa ni siku ya furaha kweli. Tupo hapa, mama na simu yake hizi zinaitwa hizi smartphone. Basi mama tukapiga na picha, tunaita selfie hizi, tukapiga vizuri. Yani ilikuwa ni furaha kweli. Tuko hapa tunakula chakula tunafurahi. Hata majira ya kurudi nyumbani ilipofika, basi tukarudi nyumbani. Tukafika nyumbani tukatulia. Lakini zikapita siku kama tatu. Shamimu anasema baada ya siku tatu kupita, nakumbuka siku moja tena wakati niko nyumbani nilifatwa na yule yule mtoto, nikajua kabisa huyo ni shangazi amekuja kuniita. Lakini ni siku ambayo pia niko nyumbani. Mara nyingi hivi vitu vinakuja ama vinatokea, vinakuta mimi niko nyumbani mwenyewe. Kama ni shule basi pengine wadogo zangu nakuta labda hawajarudi shule ama kuna sehemu wameenda kujisomea. Kwa mara nyingi unakuta huyu mtoto akija tu basi mara nyingi ananiita na kuwa niko mwenyewe nyumbani. Inatokea tu hivyo. Siku hii nimefatwa, basi mimi nikaenda moja kwa moja nikajua kabisa huyu ni shangazi amekuja na amekuja kuzungumza na mimi. Kweli nilipofika maeneo ambayo mara ya kwanza ndipo tulipoonana na shangazi alipomuita huyu mtoto anifate, ni kweli shangazi amekuja. Ndiyo.
Shangazi amefata nini? Tunatamani kuisikia leo leo hapa tunaposikiliza yale ambayo Shamimu anatuambia. Hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Shamimu anasema nimefika hapa, shangazi nikamsalimia, akaitikia akasema, jamani Shamimu, yani mara zote mpaka mimi nikutafute, mpaka mimi nikutafute, zile namba ulipeleka wapi? Nikamwambia, ah, shangazi, si unajua mama ni mkali sana. Akasema najua, pia pole. Sasa mimi nimekufata. Umewaza vema, umefikia wapi? Mimi nikawa namtazama tu shangazi. Shangazi akaniambia, Shamimu, Shamimu nakuita, Shamimu mwanangu. Nikamwambia be. Akaniambia nikwambie kitu. Nikamwambia ndio shangazi. Shamimu, leo nimekuja, lakini nimeona ni vema nije nikuonyeshe pia ambavyo tulikuwa tunavizungumza. Shangazi akamwambia dereva wake, hebu nipe hizo picha. Shangazi akashika zile picha. Mimi sijui, lakini namuona shangazi ameshika picha tu. Akaniambia sogea hapa kwenye gari. Sogea hapa kabisa nilipokaa mimi. Nikasogea. Shangazi akaniambia, Shamimu mwanangu, nataka leo umuone baba yako. Nataka umuone baba yako mlivyokuwa mnafanana, mlivyofanana jamani. Shangazi akatazama picha. Shangazi akawa anazungumza, kakaangu, Mungu akupumzishe huko ulipo. Tazama leo mwanao anakuona kwa mara ya kwanza. Kaka pumzika, natimiza ndoto ya mwanao kukuona, pamoja na kwamba haupo katika ulimwengu huu, lakini kaka mwanao leo anakuona. Shangazi naona machozi yanamlengalenga. Akaniambia, Shamimu mama, huyu ndio babako. Kweli kabisa. Nikaitazama picha, akasema shika, angalia, angalia mlivyofanana jamani, angalia mlivyofanana tu jamani. Mimi ikawa natazama kweli picha, ni kweli hii picha nayoitazama hapa ni kweli tumefanana sana. Tumefanana kweli. Shangazi akaniambia, huyo ndio baba yako ambaye hatunaye sasa hivi. Nashukuru na furaha nimetimiza ndoto wewe kumuona baba yako hata kama ni picha. Lakini pia kuna ndugu zako. Shangazi akanipa picha, akaniambia unaona hao ndugu zako? Hawa hawapo hapa nchini. Kama huyu yuko nje. Yuko nje ya nchi. Yupo huko. Huyu naye pia yuko huko. Shangazi akanitajia wote ndugu zangu ambao nawaona kwenye picha. Akasema mnaona mnavyofanana pua. Mnaona pua zenu jamani. Yaani pua zenu hazidanganyi kama Wasomali, yani kama vile shombe shombe. Mnaona mnavyofanana. Mnaona mnavyofanana Shamimu, kumbe tu ni Wapare. Yaani mnafanana, yani mtu akiwatazama mnaona pua zenu masikini. Ni shangazi akaongea mpaka Kilugha, akaongea Kipare, akazungumza hapa. Akasema jamani, wenzako wako nje huko wanasoma. Umeona hili gorofa? Umeliona hili? Shangazi ananionyesha picha. Sasa hili nyuma hili gorofa umeona kuna hii nyumba nyingine hii. Sasa hii ndo ya kwako. Baba yako aliacha. Aliacha hii na alisema ni ya kwako. Hii ni share yako. Shangazi ananiambia, mimi natazama tu vitu hapa. Anasema hivi vyote navyokueleza unastahili, unastahili Shamimu. Shangazi akasema hiyo ni moja. Mbili, umeamuaje sasa? Maana huu ndo wakati wa kuamua kuweza kujua sasa vipi, uko tayari? Mimi nikamtazama shangazi, nikamwambia shangazi, kiukweli mimi siko tayari. Akasema kwa nini mwanangu? Shangazi, siwezi kumwacha mama, nampenda sana mamangu, Nampenda mama na mama kwa sehemu yake pia naye anapambana. Nitakapomwacha mamangu mimi namjua mama atajisikia vibaya sana na sitakuwa na baraka huku napokwenda. Shangazi akaniambia, basi wewe haumpendi mama yako. Kama unampenda mama yako, basi ni lazima ufocus katika mambo ya maendeleo, utoke. Utakapotoka, utakapofanikiwa, utakuja kumsaidia mama yako na wao wadogo zako, hata kama hamkushia baba. Shamimu, yani wakati mwingine kuuaga umasikini, kukataa umasikini ni kwa kukiri na kwa vitendo pia. Uwezi ukasema sitaki umasikini wakati kuna njia ya kukufanikisha ipo na uitaki kuifuata. Sasa kama unampenda mama yako na hutaki kuja kuwa kama mama yako, kwa sababu maisha yaliyopelekea mpaka mama yako mpo watoto watatu na kila mtoto na baba yake ni kwa sababu tu ya maisha kuwa magumu. Na utakaa na mama yako hivyo mpaka lini? Na maisha mnayoishi sio kwamba maisha ni mazuri sana mnayoishi, ni maisha magumu. Mama yako mpaka auze nguo za watoto, apate ada, apate chakula. Ni wakati mgumu sana mnapita, hasa wewe ambaye una nafasi na familia yako upande wa kiumeni ina nafasi upande wa baba yako. Shangazi yangu Shamimu, unanisikia? Nikatingisha kichwa. Akasema ndio, uamue vema sasa. Wewe utakaa na mama yako, atakuja kuumwa kifua hapo, muda wote yuko mtumbani, atakuja kuumwa kifua, hutopata pesa ya kumnunulia hata maziwa. Hizo ni nyakati ambazo mamako atakuwa ni mzee sana. Sasa wa kumkomboa mamako ni wewe mwenyewe. Na mimi nimeshakwambia kila kitu, process zote nimeshazikamilisha. Au nipige simu katika hiyo shule usikie mambo ambayo yashakamilishwa. Shangazi akapiga simu, kweli niko hapa. Akapiga.